Msikilizaji wangu, na kualika tena katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka haya ni makala ya uchambuzi wa katuni kama zilivyochorwa na kuzingatiwa na wachoraji wa katuni hizo kutoka vyanzo mbalimbali. Kumbuka ndani ya makala haya zinachaguliwa katuni nne, kisha zinaelezewa namna zilivyo, alafu zinafanyiwa uchambuzi kwa jicho la mtayarishaji wetu. Kuianza makala haya siku ya leo, mwanakwetu anayekamata katuni ya kwanza kabisa ambayo imechorwa na Godfrey Mwampembwa maarufu kama Gado, ambapo anaonyesha mandhari ya mahakamani ambapo hakimu yu kazini na jamaa mwenye shati lililobandikwa maneno "No reform no election", mtuhumiwa kizimbani. Mkono wa hakimu unanyanyuliwa na kamba maalum ambayo imeungana na picha ambayo ipo katika juu ya mahakama ambayo inamuonyesha mama mmoja aliyevalia hijabu maridadi. Kwa kuitazama katuni hii inaelezea hali ya shauri kiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ambaye anakabiliwa na shauri la uhaini huku akiwa korokoroni kwa sasa. Kwa mujibu wa katuni, Godfrey Mwampembwa anajenga hoja kuwa mahakama katika katuni hii inapokea maelekezo kutoka katika sanamu juu yake, huku akiipa picha katika fremu vitendo vya binadamu aliye hai.
We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look at what we would be missing. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong. Oh, you're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. You're still the one.
MwAnA kWeTu sasa anaikamata katuni ya pili ambayo imechorwa na Nathan Mpangala. Katuni hii inaonyesha jamaa mmoja ameinama katika bonde la moja refu hatari mno, huku akivutwa atumbukie chini ya shimo refu hilo, huku akivutwa atumbukie chini ya shimo refu. Katuni hii inapotazama kwa jicho la mtayarishaji wetu inaonyesha taswira na mandhari ya ajali za barabarani ambazo zinasababisha vifo vya watu wengi sana duniani. Takwimu zinadokeza kuwa katika kila baada ya dakika 40 mtu mmoja anafariki kwa ajali. Takwimu za ajali zinadokeza zaidi na kuipiga kengele ya hatari kwa kunadi kuwa ajali ni sababu namba 9 inayosababisha vifo vingi ulimwenguni. MwAnA kWeTu sasa anaikamata katuni ya tatu ambayo imechorwa na Saidi wa Mikaeli wa shirika la utangazaji la Ujerumani DW Kiswahili, ambapo kunaonekana miradi kadhaa inayofadhiliwa na Ulaya na Marekani, zahanati, shule ya sekondari na kwa pembeni kuna choo, huku akina mama wakiwa foleni katika zahanati wakipata huduma na wanafunzi wakiwa shuleni wakisoma katika shule moja maridadi na zahanati moja nzuri kabisa. Kando ya miradi hii kipo choo, alafu kwa kando yupo mama mmoja aliyevalia hijabu nyekundu na baibu nyeusi, Huku akisema maneno kuwa Ulaya na Marekani hawafanyi vizuri kwa sasa kama sisi. Mtayarishaji wa makala haya bado anaitazama katuni kwa kina, huku taswira ya huyu mama inafanana na ile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Swali la kujiuliza, je, ni kweli mataifa ya Afrika yanafanya vizuri zaidi ya Marekani na Ulaya? Nyuma ya pazia, mataifa ya Afrika yakiendelea kupokea misaada na miradi kadhaa kutoka Ulaya na Marekani kama katuni ilivyozingatia kwa ule mradi wa zahanati, mradi wa shule na kile choo kilichojengwa kwa msaada wa Ulaya na Marekani.
Mama bembeleza mwana analia, mama una imani na mwana mama, mama bembeleza mwana analia, unampatisha tabu sana mwana mama, mama bembeleza mwana analia, mama bembeleza mwana analia, mama, mama bembeleza mwana analia, unampatisha tabu sana.
Mwanadamu anayejivuna na anayejiamini ni yule mwenye chake, ni yule mwenye chake. Unacho chako, unajipangia matumizi unavyotaka. Ukitegemea mtu akupe, ukitegemea mtu akukopeshe, hujakaa vizuri, hali haijawa na kuja kukwambia mbele za watu, deni langu hujanilipa, pesa zangu nakudai. Ujana dume wako upo hapo, kesha kushusha, kesha kushusha hadhi, si ndio? Lakini ukiwa na chako unajua vya kujipangia. Ukitegemea msaada, wale wanaotoa msaada dunia yote sasa iko juu chini, mavita, maugomvi, mavurugu, chumi zimeshuka, huko hawafanyi vizuri kama tunavyofanya sisi hapa. Na wale wanaoweza kuresearch huende wakaresearch Ulaya na Marekani. Sasa hivi hawafanyi vizuri kiuchumi kama tunavyofanya sisi huku. Kwa hiyo hata ndani ya kanda yetu hii East Africa, Tanzania tunafanya vizuri sana. Niwaombe sana sana watoto wangu, wanangu, ndugu zangu TRA, twendeni tukakusanye, tukusanye kirafiki.
MwAnA kWeTu sasa anaikamata katuni ya nne na ya mwisho ambayo imechorwa na Masud bin Kipanya. Huyu ni Lwata, na hapa kunaonekana jamaa wawili wamekaa katika dawati maalum wakiwa na bakuli kubwa, na kando ya jamaa hawa wakiwa wameshahesabu fedha, na fedha zenyewe ni kidogo mno, fedha zenyewe ni kiduchu. Jamaa hawa wapo njia panda. Kwa jicho la mtayarishaji wetu, tafsiri ya katuni zipo nyingi sana kulingana na jicho la anayetazama. MwAnA kWeTu anachagua tafsiri hii ambayo imeandikwa na Emmanuel Kasanywa. Emmanuel Kasanywa anasema kuwa hapa ni kwamba sisi tunadai uchumi wetu ni mzuri kuliko wa wenzetu wa Marekani na Ulaya, ile hali bakuli lipo empty, bakuli litupu, na mtoto kakaa pembeni anasubiri kauli ya baba ili apate kushiba, na baba kakata tamaa, maana uelekeo wa kupata chochote katika bakuli ni zero. Na ukumbuke hao tunaosema hawafanyi vizuri ndio hao wanadai madeni ya kila Mtanzania lukuki. Inafikirisha sana nchi hii. Mungu atupe uvumilivu.
Oh, what a feeling to be loved. Some wish to be a king or a queen. Some wish for fortune and fame. But to be truly, truly, truly loved is more than all of these things. Oh, someone to kiss, someone to miss when you're away, to hear from each day, to be loved, to be loved. Oh, what a feeling to be loved. To be loved, to be loved. Oh, what a feeling.
Msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu katika hii katuni ya mwisho amechagua maoni yaliyoandikwa na Emmanuel Kasanywa katika mitandao ya kijamii. Mdau mwingine akasema leo salale, unajumuika na walioharibu makwao. Hayo ni ya katuni nne ambazo MwAnA kWeTu amezichagua, lakini pia MwAnA kWeTu siku ya leo alikutana na picha moja nzuri iliyomvutia ambayo inamuonyesha Sheikh Issa Ponda akiwa na Baba Askofu Mwamakula katika mojawapo ya mikutano wakifuatilia kwa umakini mkubwa.
See them fighting for power, but they know not the hour. So they bribing with their guns, spare parts, and money, trying to belittle our integrity now. They say what we know is just what they teach us, and we're so ignorant, 'cause every time they can reach us through political strategy.
Basi msikilizaji wangu, hadi hapo ndio na mimi natia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka MwAnA kWeTu alikuwa na katuni nne, ile ya Gado, mandhari ya mahakamani, ile ya Nathan Mpangala, ajali za barabarani, hii ya Ulaya na Marekani, hawafanyi vizuri kama sisi, na katuni ya mwisho ni ya wazee wa kutembeza bakuri. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu umejumuika na wanaoharibu makwao. Jina langu ni Adeladus Makwega na kutakia siku njema.